Nguvu, Mungu mwenye uweza, tunasema asante kwa siku hii ya leo. Asante mfalme wa amani, asante Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa. Tunaomba ukapate kwenda kusema nasi. Tunaomba MUNGU wetu mfalme wa amani, utuongoze katika kila hatua, na neno lako likakae katika kinywa chetu mfalme, na likae likazae ndani ya mioyo yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata ninapokwenda kusoma neno lako MUNGU, ninakuita Roho Mtakatifu uniongoze, Roho Mtakatifu unisaidie, bali maneno yako mfalme wa wafalme ndio yakatoke katika kinywa changu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, nimeomba na kuamini sasa na hata milele yote. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu. Acha nitoe hiyo mistari kama unaandika, ili uweze kujua kwamba tutasoma neno kutoka katika kitabu gani. Neno la kwanza litatoka katika kitabu cha Mathayo 11, kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Alafu kitabu kitakachofuata ni Yohana 15, tutaanza pale mstari wa kwanza. Alafu kitabu kinachofuata ni Wafilipi mstari wa 4 sura ya 6 na Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Haleluya. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Nitaanza na Mathayo 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Anasema njooni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo, msumbukao na kulemewa na mizigo. Mizigo akimaanisha mizigo ya aina gani? Mzigo wa kila aina, uwe ni mzigo wa magonjwa, uwe ni mzigo wa dhambi, uwe ni mzigo wa shida na challenge za dunia hii. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote, sisi wote. Na katika kufikiria na kuangalia, sidhani kama kuna binadamu yoyote ambaye hana mzigo, hana tatizo lolote. Kama ni milionea, yeye ni tajiri sana, basi utakuta labda anamba magonjwa, matatizo yanamsumbua. Kama sio matatizo yanayomsumbua, magonjwa, ukute yani katika familia mahusiano yameharibika kabisa. Na angalia hata figure au tukifanya ukifanya research haraka haraka unakuta millionaires wengi ambao ni mamilionea, tunawasema milionea, ukija katika issue ya familia ni zero. Ukija katika issue ya familia yani ni matatizo. Kwa hiyo kila binadamu, ninaamini kila binadamu kuna changamoto ambayo anapitia. Yesu anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, mizigo ya dhambi, mizigo yote. Yesu anatuita, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu, na anasema mzigo kwake ni laini, tujifunge nira yake. Haleluya. Anasema tujifunge nira yake, tujifunze kwake. Nira ni nini? Nira ni ile kamba, kama unafahamu wakulima wanaweka ng'ombe au kwa ajili ya kulima wanafunga, kuna kama kamba au nani inakuwa kama gogo, kitu ambacho ni kigumu, wanafunga ng'ombe wawili wakiwa wanatembea pamoja katika kuvuna. Hiyo kitu ndio inaitwa nira wanaoifunga shingoni hapo. Kwa hiyo Yesu anasema tujifunge nira yake. Imagine kwamba tujifunge nira, yani nira yetu tujifunge na Yesu. Kwa hiyo tunaenda tunatembea naye. Ina maana kwamba hapo ndipo mizigo yetu inachukuliwa. Mizigo yetu ndio, yani ndio ndipo wepesi wetu unapofanyika, kwa sababu anasema kwamba nira yake ni laini. Ukiendelea kusoma katika hii Mathayo 11 mbele anasema kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo kwangu ni mwepesi. Amina. Tutaenda kusoma kitabu kinachofuata ambacho ni kitabu cha Yohana 15. Haleluya. Yohana 15 nitaanzia ule mstari wa kwanza. Anasema, tasoma kwa jina la Yesu. Anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili kuzidi kuzaa. Ninyi mmekwisha Kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Kama tulivyosema neno la kwanza kwamba njooni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo, lakini Yesu bado anatukaribisha kwamba tukae pamoja naye, kwa sababu yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Je, tawi linaweza kufanya chochote isipokuwa kama iwapo kama mzabibu, yani ule mti mkubwa wenyewe haupo? Hakuna kitu ambacho tawi linaweza kufanya. Na anasema tukijiatachi na yeye, tukijiunganisha na yeye, hilo tawi litakwenda kuzaa, litazaa matunda. Na anasema kwamba kama tawi alizai chochote, basi Baba wa mbinguni ataliondoa. Ina maana mkulima mkuu ambaye ni Baba wa mbinguni huwa anapita ana prune matawi, anatoa matawi ambayo hayafanyi kitu chochote, bali yanakuwa ananyonya tu maji, yanachukua chakula, lakini hayazalishi kitu chochote. Ina maana kwamba hamna upendo, hamna amani, hamna matumaini, yaani hamna chochote, ni tawi lipo tu pale. Anasema Baba uliondoa. Pia anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Hapo mtakapokaa hivyo ndipo mtakapozaa matunda. Ni kama vile tunapokwenda kujiunganisha na nira yake, anavyosema jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Na ndivyo hivyo anavyosema abide in me and you abide and me abide in you. Hapo ndipo utakapokwenda kuzaa matunda. Na anasema kwamba hakuna jambo lolote ambalo sisi tunaweza kufanya bila ya yeye Mungu. Haleluya. Bila ya Mungu, bila ya kuwa na Yesu Kristo, hakuna jambo lolote ambalo tunaloweza kufanya, kwa maana yeye ndiye muumba wetu, kwa maana yeye ndiye kila kitu chetu, na tumtumainie yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, haleluya. Tutakwenda kusoma neno wa Filipi sura ya 4 mstari ule wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Neno linasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zetu na zijulikane na Mungu. Shida zetu na zijulikane na Mungu. Mahitaji yetu na yajulikane na Mungu. Kila kitu chetu tunachokihitaji kijulikane na Mungu. Na pia tusijisumbue tukiwa tumeabide na Yesu, tumejifungamana na Yesu, tumejifunga nira yake. Tusisumbuke na jambo lote, bali katika kuomba na kushukuru na kusema asante Yesu, kwa maana umetusaidia, kwa maana umetuwezesha kujifunga nira yako, kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu na kusema kwamba hakika tukiwa pamoja naye basi tuko salama, kwa maana amesema nyinyi hamwezi jambo lolote bila ya mimi. Haleluya. Takwenda kusoma kwa kumalizia ule mstari ni kitabu cha Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Haleluya. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemeze akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika kila njia, katika kila njia. Hapa amesema katika kila njia, hakusema only katika zile njia nzuri, katika zile njia nzuri, katika hii biashara ni yako wewe mwenyewe, bali katika mambo ya Mungu ndio ya Mungu, au katika kazi ni yako wewe mwenyewe. Anasema katika kila njia, katika kila mpango, every plan you have in your life, unamkabidhi Mungu, naye anasema nini? Naye anasema atafanya nini? Anasema kwamba naye atanyosha mapito yako, atanyosha njia zetu, ataelekeza njia zetu katika njia, katika yale mapenzi yake. Haleluya.
Namshukuru Mungu kwa neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama ulivyosema tusijisumbue kwa jambo lolote, e Mungu, bali katika kusali na kuomba. E Mungu mfalme wa wafalme, hata umesema tuje kwako tujifunge nira yako, maana nira yako ni laini na mzigo kwako ni mwepesi. We Mungu ni mpole tena mnyenyekevu wa moyo, basi tutapata raha nafsini mwetu tutakapojiunga nawe Baba, katika jina la Yesu. Umesema kwamba sisi Bwana mfalme wa amani hatuwezi lolote bila ya wewe Jehova. Baba, utusaidie e Bwana, ili tuabaidi na wewe, ili tujiungamanishe na wewe, ili nawe Bwana ujiungamanishe nasi, maana wewe ni mzabibu mkuu, maana wewe ni mzabibu Jehova, na sisi tumatawi. Hatuwezi jambo lolote Jehova bila ya wewe mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata mfalme wa amani umesema Jehova, katika njia zetu zote, katika kila njia, katika kila hatua, katika kila jambo, e mfalme wa wafalme, to acknowledge you, tukutambue wewe Bwana, kwa maana Bwana tumejiungamanisha na nira yako kila tunapokwenda, katika kila hatua Baba unatubebea mizigo yetu, mizigo yetu yote unatubebea, iwe mzigo wa dhambi, uwe mzigo wa magonjwa, uwe mzigo wa matatizo ambayo yanaletwa na dunia hii. Mfalme wa wafalme, tumejifunga nira yako, ukitusaidia, ukituchukulia mizigo hiyo, kwa maana kwako umesema nira yako ni laini na mzigo kwako ni mwepesi Jehova, nasi tutapata raha nafsini mwetu iwapo tu e Bwana, if we will abide in you and you will abide in us, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni nguvu, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo letu. Mungu tunakuhitaji, mfalme wa wafalme tunakuhitaji. E Mungu tusaidie, utusaidie Jehova, utusaidie mfalme wa wafalme kubeba mizigo, iwe ni mizigo ya aina yoyote Baba, tunaitwika kwako Baba, tunaitwika kwako Mungu, tunaileta kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho tusaidie, utuondolee magumu yote, utuondolee magugu yote, utuondolee chochote kile ambacho sicho cha Mungu kinachotufuatilia, bali Mungu tukautazame msalaba na kujitika nira ya Yesu. Baba mfalme wa amani, utusaidie, ututie nguvu, ututie nguvu Jehova, ili Baba mfalme wa amani tusiwe na shaka, tusiwe na wasiwasi na jambo lolote, bali katika kusali na kuomba na nia zetu zijulikane na haja zetu zijulikane mbele yako, ukapate kutuongoza mfalme wa amani Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nimeomba na kuamini sasa na milele yote, amina. Mungu bariki jina, bariki neno lako Mungu, likakae ndani ya mioyo yetu, likatufanyie kazi mfalme Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalikabidhi neno hili asubuhi hii kwetu sisi Jehova, e mfalme wa wafalme, Roho wako Mtakatifu akatusaidie Bwana, ili likatutie moyo, ili likatuinue pale ambapo Bwana tulikuwa tuna wasiwasi, tulikuwa tuna sita, tulikuwa na majaribu mengi. Neno lako Jehova likafanye kazi ndani yetu, kwa maana neno lako ni uzima, neno lako ni chakula, neno yako ni nguvu ndani yetu. Baba mfalme wa wafalme, bariki neno lako asubuhi hii Mungu, likawatia nguvu watoto wako wanapoinuka, wanapoamka kwenda kazini, kwenda mahali popote Jehova, neno lako ili e Jehova Mungu likawatie nguvu na kuwainua e Bwana, e mfalme wa wafalme. Baba nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sasa na hata milele yote. Amen, amen, amen.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.